Changamoto ya vipimo ni kubwa sana. Hawa ambao ni hodari wa masuala hayo takriban sasa hivi wana vipimo takriban 18. Ukienda kwenye Google utaona kila aina tofauti tofauti na kila kampuni inatoa tofauti tofauti. Ningependa kusema ni wajibu wako kuridhika na kampuni ambayo wewe unaona ni sahihi au kwa research yako uliofanya. Lakini kama unatarajia au ni ile unachopimwa na unapewa majibu, ni wajibu wako kuridhika na majibu unayopata au kutoridhika na majibu unayopata. Lakini ukisema T.R.Msigwa asema kipimo fulani ndio bora, kipimo fulani sio bora, sifikiri kama ni jambo jema. Jambo jema ni kukushauri wewe ili ufanye uchunguzi wa kutosha, na kama lugha iliyoandikwa sio lugha rafiki kwako, inawezekana una ndugu yako, una rafiki yako, kuuliza sio ujinga. Ujinga ni kujifanya unajua wakati hujui, hiyo itakuwa shida. Lakini kweli ukikiri hujui na ukamuuliza mwenye kujua ni jambo jema, kwa sababu atakuelekeza ili uondokane na huo ujinga uliokuwa nao, ili uweze kupiga hatua katika safari yako ya maisha. Hilo linawezekana. Kwa hiyo swala la vipimo, vipimo ni vingi na kila kipimo kina ubora wake. Kwa hiyo ni wajibu wako kuona kipimo gani kizuri, kipimo gani sio kizuri. Ila nilibahatika kwenda kwenye maabara ya watu wa Malawi, nikawauliza mnatumia njia gani kuhusu vipimo? Wakanambia tunachukua kampuni moja au aina moja ya kipimo, na mtu tukimpima katika kipimo hichi tukiona positive, tunatafuta vipimo vingine tunampima, vikiwa viwili vinasema negative, kimoja positive, basi hivi viwili tunavipasisha, tunamwambia mtu huyu ni yuko negative, kwa sababu vipimo vyote hivi vinapima ugonjwa mmoja. Lakini ushauri wangu mimi kama T.R.Msigwa ni vizuri tufanye uchunguzi wa kina kuliko kukimbia kwenda kupima na kuchukua hatua kwa haraka kwa majibu tunayoyapata baada ya vipimo. Itatusaidia kutuweka huru ili kila kitu kiende vizuri zaidi. Lakini kujifanyia uchunguzi wa kina, ni kitu gani katika mwili wako kinaofanya kipimo kile kireact. Ingelikuwa tuna nafasi pana ya kushauri au ya kueleza kwa kina, tungejaribu kupima vipimo vingi kabla ya kwenda kupima HIV. Lakini bahati mbaya hatuko kwenye maamuzi hayo. Ni vizuri wewe unaotaka kuchukua maamuzi hayo kufanya uchunguzi wa kina sana. Mimi kama T.R.Msigwa nitakushauri, epuka mafuta, pambana na mafuta, pambana na acid. Kama utaniuliza mimi, nitakushauri kabla ya kwenda kupima, jaribu kupambana na hivyo vitu viwili. Ukipata jawabu lake itakuwa nzuri zaidi. Lakini nukta yangu ya mwisho ambayo nitaigawa mara mbili. Kabla ya hapa kuna kipimo kilikwenda YouTube na TikTok. Sidhani kama Facebook kilikwenda.